Hayo, Rais William Samoei Ruto amesema serikali yake itatoa kima cha shilingi milioni 500 ili kusaidia uvumbuzi kwa vijana mwaka ujao. Edna Munyei ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Extensive knowledge in working with smallholder farmers and through this unique
Some of the products we are doing, leather technology is one area that is in terms of capacity building, especially on quality.
Akizungumza katika hafla ya kuadhimisha wiki ya uvumbuzi ya mwaka huu jijini Nairobi, Rais Ruto anasema uvumbuzi katika sekta ya uhandisi, biashara, michezo na kilimo itasaidia vijana kujiajiri na kuinua uchumi wa taifa.
Assisting and providing momentum for us to innovate, scale up the ideas that come, making sure that we commercialize either research from our university institutions or commercialize ideas from our innovators and take them to the next level. It becomes necessary that this agency moves to a central place where we can harness all these opportunities.
Rais Ruto aidha ameendelea kukiri kuwa ukosefu wa ajira unasalia kuwa changamoto humu nchini, akisema kwamba kupitia uhamasishaji na kubadilishana mawazo wa uvumbuzi katika sekta mbalimbali, Kenya imetoa mchango mkubwa katika mageuzi ya kiuchumi barani Afrika.
Made remarkable progress in implementing the 10-year Innovation Master Plan as was presented to us by Mr. Omwanza there. Initiatives like the Research to Commercialization Accelerator have supported 18 enterprises and raised over 100 million Kenya shillings. Likewise, the Kenya Network of Entrepreneurial Institutions has empowered university leaders to drive entrepreneurial transformation. These are remarkable milestones which highlight the strength of our innovation ecosystem in delivering tangible results. Our commitment to collaboration at the Pan-African and international level is also evident in such initiatives as the Kenya-India Innovation Nexus.
Ni hafla iliyohudhuriwa pia na waziri wa michezo Kipchumba Murkomen ambaye kwa upande wake amewataka vijana kuwa wabunifu na kubadilishana mawazo, akisema hiyo ndio njia mojawapo ya kujiajiri.
Twitter and social media to engage in hatred, to engage in so unnecessary wars and so forth. Just think who came up with this idea and how much money is this person making? And what can I do with my idea to use this platform to either market my idea or create something that can compete or is similar to what has been done and become that one richest person in the world? There is an opportunity for us to do so. And to do so, Your Excellency, in my earlier years as a teacher in the university, one of the subjects I really liked is intellectual property. Countries that have actually been able to grow have been proper protectors of intellectual property.
Nikiripotia TVmagharibi, jina langu ni Edna Munyei.